Guys, let me show you why the internet is a scam. So someone had to take some of my old videos, put in their own voice, because I think the other party was like, oh, I want to hear you speak, send me a voice note, send me videos. And this person edited some of my videos to make it look like she was the one speaking. Even when I speak vernacular, that's not how I speak. Initially, when the guy found out that he was being scammed, he sent me all these videos and he said someone was trying to, I think she scammed him $500. And I was like, dude, listen, that's not even me. They actually did this through my manager. And my manager was like, that is not us. Zari doesn't even speak like that. So the internet is a scam. You will not send money to strangers on the internet. It's a lie. Don't come blaming me. I have nothing, completely nothing to do with those things. So stay alert. You've been warned.
Well, Zarina Hassan atishiwa kwenda mahakamani ama ametishiwa kupelekwa mahakamani na mtu ambaye anadai ametapeliwa ama Zari amemtapeli shilingi milioni 2 za Kitanzania kwa wale ambao wanatumia akaunti zinazoenda kwa majina ya Zari while sio Zari, yani sio real Zari. Unafahamu haya mambo ya utapeli ya Pogo, na sio kwamba yako TZ tu, hata nchi nyingine pia yapo, na hasa kwa watu wasanii hawa, watu wengi sana wanatumia majina ambayo ni ya wasanii na kila kitu details zao zote ni wasanii. Hata ukienda kwenye page zao unaona ni picha kabisa. Kama anatumia jina la Zari basi utakuta ni picha na video kumuhusu Zari tu, kiasi cha kwamba wewe hautokuwa na ile kitu ya kutuamini kwamba huyu sio Zari mwenyewe. Kwa hiyo michezo hiyo huwa inafanyika sana sana na kwa namna nyingi mbalimbali. Matapeli huwa wapo tu kwa njia ya mitandao, hata kawaida na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna jamaa limemtokea hiko kitu ama kuna mtu limemtokea hilo jambo kupitia Facebook. Kuna mtu ambaye alikuwa anatumia jina la Zari. Sasa akaenda akamfesi, akamwambia ana shida, amkopeshe pesa, unaona? Amkopeshe pesa kiasi fulani, then akamkopesha, naye jamaa akasema kabisa kwamba nitakupa mara mbili ya hiyo, unaona? Kwa hiyo akamkopesha mara mbili yake, alafu mara ya pili tena akarudi akasema kwamba sijui anaumwa sijui nini, akapewa tena Zarina pesa, ambapo sasa huyo ni Zari feki. Zarina Hassan amefunguka kwa maana kwamba si mara ya kwanza wala mara ya pili anaongea na watu ambao wanatumia account feki, na amekiri kabisa kwamba yeye hatoilipa hiyo hela kama kwenda mahakamani tuende, kwa sababu hawezi akafanya kitu ambacho si yeye, yani si yeye ambaye amehusika. Sasa atawezaje kulipa hela ambayo sio yeye ambaye amefanya nini, amemtapeli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huyu anavyoeleza kwa namna fulani hivi kwamba baada ya kumpatia zile pesa au baada ya kumwazima zile pesa akablock. Kwa hiyo akaendelea ama akahangaika sana kumtafuta katika website zake na mambo mengine kama hayo, mpaka alipoikuta website ya chuo kile cha Brooklyn na akapeleka malalamiko kule ama akapeleka barua ili iweze kumfikia Zarina Hassan. Matokeo yake ndo hiyo barua ambayo tunaiona hapo. Kwa namna moja ama nyingine, Zarina Hassan ametuma screenshot ya hiyo barua kutoka kwa huyo mtu. Ni wapi, sijui ni Mganda, sijui ni nani, sijui ni wa wapi, lakini ndo hivyo, ni ombi kwa malipo, yani request for payment. Na hiyo barua imeandikwa Mei 18 mwaka 2021 kwa anwani inayosomeka kwa Prince Aled, I mean kwa anwani hiyo hapo ya Prince, sijui ni Price Allied Street na mambo mengine kama hayo. Sasa barua imeandikwa kwa Kiingereza, sitaweza kuisoma, lakini nita kusomea na majibu ya Zari kwa huyu ambaye amelalama kwamba Zari amemtapeli hizo hela na anaomba alipo hizo pesa zake. Zarina Hassan amemjibu, ameposti vitu majibu kadha wa kadha ambayo alimtext kwa email yake, unaona, kwa namna ya kumjibu. Akaandika akamwambia hivi kwa Kiingereza, sasa anajaribu kupelekea kwa Kiswahili. Na Zarina design fulani hivi kama amekerekwa na ameumizwa zaidi kwa watu hawa, na zaidi yani anawaita ni watu wanaotapeliwa na waita wajinga, kwa sababu inakuwaje mtu unashindwa kutofautisha. Na mara nyingi sana Zari anasemaga yeye hanaga account ya FB, yani hana kabisa, hatumii Facebook wala hana Messenger. Sasa inakuwaje unatapeliwa huko? Kama yeye unamfahamu zaidi, kwa nini usifahamu basi na mitandao yake yote ambayo yuko active na mambo mengine kama hayo.
Zari ameandika kwamba nitaendelea kuwaonya, mtazidi kuibiwa kwa gharama za ubongo wenu mdogo ama akili zenu ndogo. Sitawajibika kwa vitu ambavyo sijafanya. Nitaendelea kuwaonya. Kwa hiyo endelea kwa gharama yako mwenyewe. Nadhani ulienda kwenye akaunti yangu ya ukweli na ukapata email yangu halisi. Swali linakuja, kwa nini hukutumia njia hiyo hiyo mwanzoni kupata details zangu za kweli? Kwa nini sasa nenda kule ambako ulianzia? Kwa sababu the way barua inasema kwa namna ya kwamba barua hiyo jinsi ambavyo inaeleza kwamba huyu alienda kwenye email ya Zari ama alifuata kwenye website ya Zarina, kwa namna moja ama nyingine ndo akapata details zake huyu mtu, na huko Brooklyn chuo anachofundisha ndo kuweza kunanilia kukutuma hiyo barua ama kuweka hayo malalamiko. Ndo anamwambia sasa, kama uliweza kwenda kule na kupata details zangu, kwa nini basi mara ya kwanza hukuja kwangu direct ili tuweze kuwasiliana zaidi? Wewe ukafanya hayo ambayo umeyafanya, matokeo yake ndo hivyo, unaona. Kwa hiyo akamwambia nenda kule kule ambako ulianzia. Then akaendelea kusema sitaacha kuwaweka wazi. Huyu amenitumia kwa anwani ya posta ambayo imesajiliwa. Mimi huwa na posti cheo changu kwenye Google, kwa hiyo ni rahisi kupata anwani yangu. Nasubiri kukutana na upuuzi huu. Kama akiendelea mahakamani, kila mtu anajua kuwa situmiagi Messenger ama kujibu DM za Instagram. Nataka kuona mazungumzo yetu ya WhatsApp na namba uliyokuwa unatumia kuchati. Namshukuru Mungu kwa teknolojia ni kila kitu. So ni kila kitu. Kwa hiyo ni rahisi kuvipata. Akaendelea kusema kwamba sijawahi kuomba msaada wa kifedha, sipeleki watu nje kwa ajili ya kwenda kusoma shule, siombi fedha kwa ajili yangu, sifanyi hivyo vyote. Unaona namna ambavyo Zarina Hassan amezungumza. Kwa maana kwamba huyu amesema kwamba ataenda mahakamani kama akishindwa kupata msaada wowote kutoka kwa Zari. Na Zari amesema kama unaenda mahakamani basi wewe nenda tu, kwa sababu ushahidi unao kwamba yeye hana Instagram ambayo ameitumia, na kama aliweza kwenda kwenye website yake ama akakuta hiyo anwani yake ya posta akaweza kumlalamikia hivyo, kwa nini mara ya kwanza basi asingeenda huko huko ili kuweza kuzungumza naye kwamba au aweze kuhakiki kwamba je, huyu ni Zari kweli ama ni vipi? Kwa hiyo Zari anawalaumu watu wa namna hii, kwa namna moja ama nyingine wanakuwa ni watu ambao hawatumii akili katika kufikiria kwamba unatumaje pesa kwa mtu ambaye even hata ule ukaribu naye tu hauna. Unajua bora hata angekuwa ni rafiki yake wa karibu, lakini hata ule ukaribu kwamba yani da huyu mtu ananibom pesa mimi Zari hivi. Yani unajua eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Zari akaendelea kusema kwamba kwenye posti nyingine akasema nenda kwenye kurasa ambazo kwenye email nyingine aliyokuwa anamjibu huyo mtu, akamwambia nenda kwenye kurasa ambazo ulizitoa hizo fedha. Ninapoandika kuwaonya watu kwamba kuna matapeli na wanaposti kupitia kurasa feki za Facebook, ninyi watu hamniamini mpaka pale mtakapoibiwa na kuanza kunidai mimi. Sifanyi biashara ya umma na mtu yoyote, sitoi kazi, sichukui watu kuwapeleka nje, sichukui fedha za watu na sina kampuni hiyo ya Zari Foundation. Yote ni feki. Nenda huko huko ulikotapeliwa. Naweka haya mazungumzo ni watu kama ninyi wenye akili ndogo ndio mnaoibiwa na kuharibu jina langu. Tangu lini nimewahi kumwomba mtu pesa ya msaada? Umeibiwa kwa sababu ya ujinga wako. Achana na mimi. Hivyo ndivyo Zari alivyomjibu huyu mtu. Kwa maana ya kwamba huyu ametapeliwa na mtu ambaye alitumia jina la Zarina Hassan wakati sio Zari mwenyewe. Sasa ameona kwamba ameazimwa pesa, alafu moja kwa moja mtu akambloko na jina alikuwa anatumia la Zari, akatafuta namna ya kumpata Zari huyo sasa ili aweze kurudishiwa pesa zake. Matokeo yake Zari anamjibu hapa, anamwambia kwamba huyo sio Zari, mimi ni Zari feki. Na mara nyingi sana huwa nawaonya, nawaambia kwamba mimi sina FB, sina Facebook account, sina Messenger, lakini pia wala huwa siwajibu watu kupitia DM zangu za Instagram. Lakini watu mnakuwa hamniamini mpaka pale mtakapoibiwa ndo mnakuja kunilalamikia mimi au mnakuja kunidai mimi, inakuwaje? Anasema hataki upuuzi Zari jamani. Lakini pia hakuishia hapo, aliposti video akiwa anaeleza namna ambavyo mambo yalivyokuwa na akaambatanisha na video ambazo watu sijui anakuwa wanaedit vipi kuonekana sura ya Zari na anaongea Zari kwamba yupo katika hali ya shida, anaomba msaada, video mbalimbali, lakini pia akaambatanisha na page, I mean na Facebook pages ama Facebook account ambazo zinatumia jina la Zarina Hassan ama zinatumia jina la Zari kupitia huko kwenye hizo akaunti, na akazungumza mambo mengi sana, unaona, na amezungumza lakini pia akaandika kwamba yani you can't be out here sending strangers money and you won't allow me to call you a fool. Yani anasema kwamba hauwezi ukaruhusu watu wageni wakutumie hela alafu usiniruhusu mimi kufanya nini, kukuita wewe ni mjinga. Yani wewe ni yule mjinga ambaye umefudhu kabisa, ni mpuzi kabisa. Kwa hiyo nenda kule ambako ulianza na ukamalizie huko huko. Akasema kabisa kwamba haamini kama watu wanatoka huko alafu wanabadilisha sauti yake kwenye zile video zake ambazo alishawahi kujirekodi mwanzoni, alafu wanakuwa na edit, wanabadilisha sauti yake kwa as if pale anazungumza Zari kabisa. Kwa hiyo inakuwa kama anakuwa kama anaomba hela, yani inaonekana sura ya Zari pale na maneno anaongea ni Zari, kumbe wanabadilisha, wanachukua zile video za Zari ambazo alishawahi kuzungumza kitambo ama alishawahi kuziposti kitambo, anakuwa anabadilisha. Kwa hiyo mtu usipoelewa haraka haraka unajua kabisa kwamba yeye ndiye, na wanakuwa wanaomba pesa, msaada wa pesa, kwa sababu yeye ni kupitia hiyo Zarina ana hiyo Zarina Foundation ambayo anawasaidia watu, unaona, watu baadhi ambao wasiojiweza, anawapeleka watu kusoma sijui nini na mambo mengine kama hayo. Sasa anakuambia kabisa, please leave me out of your nonsense, embu nitolee mbali na ujinga wako. Zari amekerekwa haswa haswa na haya mambo yanaendelea, na hili ni fundisho si kwa Zari tu bali kwa wote ambao wamekutwa na hili jambo, si kimitandao tu, hata kwa njia za kawaida tu, si online tu, bali hata kwa njia za kawaida za simu. Huwa mara nyingi tunapokea simu, amini message kutoka kwa matapeli, na watu wengi sana huwa wanaumizwa kwa kutokuwa tu na ufinyu wa kutokuwa tu na ule uelewa wa haraka kwamba huyu nini niambia mimi nitume hela for which purpose, ni nani na mambo mengine kama hayo, unatuma tu bila kuelewa kitu.
Guys, let me show you why the internet is a scam. So someone had to take some of my old videos, put in their own voice, because I think the other party was like, oh, I want to hear you speak, send me a voice note, send me videos. And this person edited some of my videos to make it look like she was the one speaking.
Kwa hiyo Zari amesema kwamba yeye hatawajibika kwa chochote, hawezi akatoa pesa kwa kitu ambacho hajakifanya, yani kwa jambo ambalo hajalifanya yeye hawezi akaingilia kati.
Even when I speak vernacular, that's not how I speak. Initially, when the guy found out that he was being scammed, he sent me all these videos, and he said someone was trying to, I think she scammed him $500.
Kama mahakamani aende, lakini hawezi akafanya kitu chochote kwa sababu kila mtu anaelewa kwamba hana Facebook account, hatumii Messenger, even DM tu kujibu kule Instagram huwa hanaga kabisa huo muda wa kujibu.
And I was like, dude, listen, that's not even me. They actually did this through my manager.
Inakuwaje mtu unatapeliwa na watu wengine alafu unaniambia mimi nije nikulipe?
And my manager was like, that is not us. Zari doesn't even speak like that. So the internet is a scam.
Kwako mtazamo wako ni upi kwa ile ambalo limetokea?
You will not send money to strangers on the internet.
Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.
It's a lie. Don't come blaming me. I have nothing, completely nothing to do with those things.
Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
So stay alert.